Tunayempigia simu siku ya leo si mwingine bali ni mwanahabari wa haiba.
Naam.
Huyu ni kijana kutoka kule Kilifi, lakini wazazi wake walipomzaa walimpatia jina la Habib Yusuf.
Naam.
Alivyokuja Nairobi akalipambania jina, saizi ni mwanahabari tajika hapa nchini.
Naam. Naam.
Utampata maskani mara kadhaa, amepose pale DSM Place na anapenda sana spoti. Tunamkalisha kwenye kitimoto na koli zote za domoni, mwanangu huwezi mkosa. Yaani mwanangu ikifika ni mahali pa domoni namwaminia sana, yaani namwaminia sana.
Yaani hapa kutia ndani. Al Habib.
Yaani leo Al Habib nikiona naye mahali, kwa mfano tumeenda Arabic cuisine pale, Arabian cuisine, ama tumeenda mahali popote tu Mangrove pale, najua tu ikiwa imeletwa ni sinia ile ya biriani, mimi nikisema hiki chakula kingi, anambia tulia, kitaisha. Mimi napendaga watu ambao hawajivungi ikifika ni masuala ya kula, manake mimi huwa nasema ni kingi, alafu nikifika kwenye gari na njaa.
Unajifunga kwa nini?
Unajivunga kwa nini ikifika kwenye domoni, ikifika kwenye samsingi?
Bismillah.
Tunalo mwanangu ikifika hapa. Al Habib, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam.
Vipi hali bosi wangu?
Shukuru sijui wewe ndugu yangu bana.
Mzima?
Nashukuru sijui zako bana na familia.
Alhamdulillah. Nipo na Bili Mia ndani ya Maskani 47, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Msalimie kakangu mkubwa Bili Mia hapo.
Uko salama bro?
Nashukuru bro sijui zako.
Mimi nashukuru Maulana, naona unaua tu kuua mwanangu.
Na nyinyi naona mnakipiga tu mkikipiga.
Alhamdulillah.
Mungu ni mwema bro.
Kijana ya Kilifi anatesa Nairobi. Ah, Mungu ni mwema sana bana.
Mungu ni mwema sana bro.
Lakini mwanangu, yani watu wanaongeza Mungu na vitu vingine. Mwanangu munaroga sana. Unajua tuongeni tu kweli. Munaroga sana.
Hapana, Mungu kwanza. Unajua kuna msemo ndugu yangu Bili juzi niliusikia.
Ehe.
Yaani mtu akikuuliza
Yeah.
mpaka hapo ulipofika ni siri ni nini?
Ehe.
Mwambie ni Mungu.
Naam.
Akikuuliza na nini tena? Mwambie na Mungu tena.
Kwa mpigo.
Yaani kama aelewa ataelewa tu.
Yani lakini unajua wanasemaga kazi na dawa.
Inategemea ni dawa aina gani, labda hospitali
Ama labda ni ganja.
ama ni janja kabisa.
So kitu kimoja kwenye maisha bro ambacho huwezi sahau ni kitu gani?
Mimi bana, wazazi wangu walivyokuwa sasa ndo wameamua kujitutumua. Nimemaliza secondary, sasa nimekuja Nairobi kusomea hili shirika ambalo tunalifanyia kazi la utangazaji. Sasa unajua tena mambo ya campus, ile unatoka darasani unaenda lunch kidogo. So nilikuwa kwa huku huku mjini, nikaingia hiyo mitaa ya River Road hiyo kwa wajanja.
Naam.
Naam.
Sasa toka hiyo siku ni kama nilikuwa ndio nakaribishwa Nairobi. Hiyo siku sijawahi sahau, na kwa mara ya kwanza hii ni exclusive, sijawahi elezea mtu yoyote mpaka naileta kwenu, yani mpaka naileta kwenye redio.
Naam.
Nimetaka niwaelezee ndugu zangu ndo muelewe kilichonipata, labda wengine hakitawapata. Sasa natembea tembea ile ni kama jamaa wakanichora, akaona huyu mgeni huyu. Jamaa akanionyesha simu. Kiangalia hivi simu kweli, na wakati huo kama wakumbuka miaka ya nyuma kidogo ulikuwa wanasema kuna zile simu za Mchina. Na mimi ndio huko niko nayo. Kutembea tembea hivi nikamfuata yule jamaa, akaniambia hii nipe 2000.
Naam.
So nikaa niko na vipocket money vyangu hapo nimepewa, nikajua da simu hii nishaipata. Sijui alinifanyaje. 2000 nilimpa na ile simu nikapewa, na akaniambia usiangalie nyuma. Nikatembea kuja, nikifika kwenye gari nikiketi, ni toi alafu imewekwa macoins. Ilikuwa kuna baridi lakini nikaanza kusikia joto paka miguu.
Ehe.
Alafu sasa najaribu kufikiria naanza kumwambia nani story. Nitaonekana nini mimi? Kuoshwa nishaoshwa, vya akiba alikuwa ndo vimebaki ndio vishaenda. Hata huyo mzazi namwambia nini?
Karibu Nairobi.
Hakuna.
Yaani toka hiyo siku, yani kama si Bili ama ni Mbaruku ndo nimekuangalia sura yako hivi. Siku hizi bro.
Wewe unatembea tu.
Sikuangalia, yani kama uniiti na jina wewe utajua mwenyewe.
Mwanangu pole sana na shukrani sana kushare story yako nasi bro.
Nashukuru bro, tuko pamoja.
Asante sana bro.
Okay.
Anaitwa Al Habib.
Sheikh Habib Yusuf, kijana upiga mwingi sana, ukiipata mahali
Ah, bwana njoo tukulipe, si ya kusahau.
na hii